Zenu Sfaxien walipewa adhabu mapema sana.
Ndio.
Ninyi mmekuja, yani adhabu yenu imekuja.
Lewa. Unajua kuna taarifa mbili zilitoka tofauti hapa ndani kwetu hapa. Kuna taarifa ya kwanza ilitoka. Sasa hivi wenyewe ninavyokuambia viongozi wanapambana, unaweza kuja kushangaa Free Mandela.
Inaweza kwa Miraji, mnakubali kwamba kwenye fujo mlishiriki.
Da, mimi namshukuru Mungu wa ndugu yangu, mimi nakaa VIP. Onyesha vidole wale ukasema ni ushamba. Lakini angalia mazingira kamili. Tunaenda kufanya kikao cha familia. Kwenda kujadili tunatokaje robo finali kuingia zaidi. Hii ya kwanza mbaya lakini haina jinsi, lakini ingekuwa mbaya zaidi tungefungua na mchezo wa pili robo finali.
Bwana, taarifa.
Mimi nimefurahi Chagamba, nimefurahi sana. Mwendelezo tunaupata mzuri. Umeona afu nini?
Bwana, kwenye ile taarifa ya kwamba mashabiki hawaruhusiwi kuingia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Constantine ambao utachezeka kwa Mkapa tarehe 19, itakuwa ni Jumapili. Niko na Miraji mara moja moja kati ya watu wa VIPB pale Benjamin Mkapa. Nataka nijue kwamba kwake ule ujumbe ameupokeaje, lakini vile vile ni kipi ambacho anatamani kuzungumza na wana Simba na wengine ambao ni wahusika. Miraji,
Ambie ndugu yangu.
yaani kuna mtu ameniambia kwamba umefanana na Mzee Magoma kwa hapa juu.
Ah, acha mambo yako, unazingua Gamba.
Miraji, bwana, hakuna kwenda kwa Mkapa Jumapili tarehe 19 ambayo wewe ulikuwa ushajipanga na sijui kama tiketi ulikuwa hujakata.
Ndio. Ndio.
Wamesema kwamba haruhusiwi mshabiki kuingia uwanjani. Hiyo ni taarifa ambayo ni rasmi, mashabiki hawaruhusiwi kuingia. Kwako umeipokeaje?
Ah, taarifa ilivyokuja kwangu mimi ilikuwa mbaya sana, nilipokea kwa ubaya sana. Ila nimekubaliana kutokana na uhalisia wenyewe.
Kutokana na uhalisia.
Ehe, unajua siku zote kwenye kesi bwana, lazima usikilize pande zote mbili. Alafu ukishapata jibu unafanya maamuzi. Kafu wamejilizisha, wamefanya maamuzi. Kwangu mimi ni mbaya. Na kwa mashabiki wa Simba, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, vile vile ni taarifa ni mbaya kwa sababu tulikuwa tunaenda kufanya kikao cha familia, kwenda kujadili tunatokaje robo finali kuingia nusu finali, kwa sababu robo finali si ndio maisha yetu, ndio maisha yetu.
Tayari. Na tayari mshaingia.
Ehe, sasa tulikuwa tunaenda kufanya tena kikao cha familia kama tulichokifanya vile Simba Day, tulikuwa tunaenda kukifanya tena, tunaingia vipi nusu finali Gamba. Kwa hiyo kikao itabidi sasa tufanye online tu.
Kimekufa. Kifanyike online.
Sasa kuna watu wengine wana mawasiliano hawana simu, kwa sababu kuna simu kuna mawasiliano.
Ni ngumu kuwapata online.
Ngumu kuwapata online. Kwa hiyo bwana Chagamba, taarifa kwangu mimi haikuwa mzuri. Haikuwa mzuri kabisa, ila nimeipokea.
Ni upande upi ambao utaathirika zaidi? Upande wa mashabiki, upande wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji, ama kiuchumi?
Hapo kiuchumi na upande wa mashabiki. Wachezaji washazoea ile hali. Tumeenda Tunisia tumecheza bila mashabiki ugenini, tumeshinda. Tunashindwaje kushinda nyumbani bila mashabiki? Na tushacheza kipindi cha corona na Al Merrikh, unasahau Chagamba, unakumbuka eh?
Naikumbuka
Tukashinda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi kucheza bila mashabiki kupata matokeo sio issue. Sio issue, ila mashabiki sisi ndio tutaathirika kwa sababu tushazoea nyumbani tunapiga full house Benjamin Mkapa.
issue.
Na watu wengine kwetu sisi mechi za kimataifa inakuwa kama mitoko na familia zetu. Ushanielewa, unamchukua Abduli, unamchukua Mama Abduli, si unanielewa, unamchukua Nasma, unamchukua Naji, unaenda kuwaonesha Simba yao. Sasa haipo tena, ila na wapongeza wachezaji, ili jambo wamelipokea na wametupa pole baadhi ya wachezaji. Kwa sisi mashabiki nao wameumia, wametuonea huruma sisi. Kwa hiyo mimi napenda tunavounganika wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Letu linakuwa hili, mmoja anapoathirika tunatoa pole.
Miraji, kuna jambo moja ambalo kidogo hapa linachanganya. Fujo ama kilichosababisha nyie mkafungiwa. Wenzenu Sfaxien walipewa adhabu mapema sana.
Ndio.
Ninyi mmekuja, yani adhabu yenu imekuja baadaye kidogo. Ili jambo kidogo kama linafikirisha, imekuwaje taarifa ya adhabu ilichelewa kuja kwenu?
Ukakasi Chagamba ulianza mapema, ndio maana taarifa ilichelewa. Unajua kuna taarifa mbili zilitoka tofauti hapa ndani kwetu hapa. Kuna taarifa ya kwanza ilitoka, umeona, ukisoma ile taarifa ya kwanza ilikuwa inajitosheleza sisi kuwa salama. Ila kuna taarifa ya pili ilitoka juu ya ile ya kwanza. Na gharama ilitoka pale. Sasa Kafu akaondoka nayo ile. Sasa kama huyu ndio top hapa nyumbani anatoa adhabu hii, Sisi nani tusitoe adhabu?
Ngoja, yani ilikuwa huenda msishiriki kwenye
Ile taarifa ya kwanza ilikuwa salama na CAF angeondoka nayo ile ile. Ila kuna taarifa ya pili ilitoka juu ya ile ya kwanza. CAF ndo akaondoka nayo ile taarifa ya pili. Kama unakumbuka ile taarifa ya pili ilikuwa ina maelezo yote. Yote ilikuwa na maelezo yote.
kwa huenda ile ndo
Mpaka maelezo ya kifundi kutengeneza vile viti ilikuwepo taarifa ya pili. CAF ndo akaondoka nayo ile kwa sababu ile ndio taarifa ya mwisho ya top ile. Hakuna nyingine zaidi ya ile ujue. Ilitoka ya kwanza, ilijitosheleza, ilikuwa ya kifamilia kabisa. Manake ingesimama ile, sisi tungekuwa salama. Ikatoka ya juu zaidi. Kwa sababu ile ni kesi ya uchunguzi unajua. Umeona, msione labda tukio lile tu CAF akajilizisha pale pale. Wakaona mbona hizi taarifa mbili tofauti? Mbona hii ya juu ndo mzito sana, tunaondoka na hii. Ila kutokana na la familia hawa wanetu, basi tunapiga bani mechi moja. Zilikuwa mbili. Na sasa hivi wenyewe ninavyokuambia viongozi wanapambana, unaweza kuja kushangaa Free Mandela.
inaweza karuhusiwa.
Bado wanapambana Malume.
Lakini Miraji
Chagamba, mimi nimekwambia Chagamba, hawa viongozi tunawaonyesha vidole na tulishaonyesha sana vidole. Lakini kwenye ongela yao tunatakiwa tuwape ongela yao. Msimu toka uanze viongozi wa Simba wapo pamoja kwenye 100%. Ndio maana kuna baadhi ya matukio wanapambana sana. Moja hapo ile tukio mpaka unaona adhabu ya mechi moja wamepambana sana na bado wanaendelea kupambana.
kwamba
Tupewe baadhi hata mashabiki hata VIP B na A tupewe tu hata kule, bado wanaendelea kupambana viongozi. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi napenda sana uongozi wangu, kitu ambacho wanachokifanya ndio kitu sisi tulikuwa tunakipigia kelele. Wawe pamoja, waichukue Simba yetu kwa kunya kila baadhi ya matukio waipeleke sehemu salama.
lakini Miraji, pamoja na kwamba ile taarifa ya pili iliyotoka ndo taarifa ambayo huenda imesababisha mpaka nyie mkapewa ile adhabu, yani mkashirikishwa kwenye adhabu. Lakini kwenye matukio pia nyie mmeshiriki fujo.
Sisi tumelipiza, yani sisi tumekataa unyonge.
Mmeshiriki fujo lakini.
Sisi tumelipiza kwa sababu sisi tulichokozwa.
Kwa kwenye fujo mlikuwemo.
Kimtindo tulikuwepo. Vyombo si vinaonekana.
Kwa taarifa ya pili ilikuwa sahihi.
Unajua bwana baba, unashindwa hata kukataa kwa sababu ushahidi upo.
Na taarifa ya pili.
Lakini kama ingekuwa kama zamani ile shamba la bibi, tunakukana hatujafanya.
Lakini Miraji, si taarifa ya pili ilikuwa
Kwa sababu ushahidi wako si kwa macho tu. Sasa hivi Goma kuna macho, alafu vile vile kuna zile video. Kwa hiyo ukikataa huku unaonyesha video. Nani huyu? Usi mara moja huyu.
aling'oa kiti. Kwa hiyo Miraji, mnakubali kwamba kwenye fujo mlishiriki.
Da, mimi namshukuru Mungu wa ndugu yangu, mimi nakaa VIPB bwana. Da! Namshukuru sana Mungu. Ile tukio nimeliona, lakini mimi sikushiriki. Nilikuwa VIPB, ila kuna baadhi ya mashabiki wenzetu walishiriki. Na walishiriki kukataa unyonge. Umeona walichokozwa, afu kuchokozwa kwenye kivita. Unajua mtu anapokuletea nondo ujue katikati la paji yake la uso ujue kazamilia ubaya.
Huyu anamaanisha huyo.
Anamaanisha kweli, na ukifanya masiala mzee wangu atakuzuru. Kwa hiyo sisi tulikataa yale mazingira.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba taarifa ya pili ilikuwa sahihi.
Taarifa ya pili ilikuwa sahihi, lakini mimi nilitaka ile taarifa ingekuwa ya kifamilia. Yaani ya kwanza umeona tungeiacha isimame. Kwa sababu hao viongozi si wanajuana. Bwana Mkulungwa, sisi hatutaki kutoboa puto.
Ndio.
Sisi gharama zetu kiasi fulani mkatengeneze pale.
Tulipeni. Ndio.
Hii tunaiacha isimame.
Ndio.
Katengenezeni kimya kimya. Kama mtaki sisi tunalipua puto. Mimi nilitaka ishe kifamilia.
Sasa pale kuna watu wakafu pia.
Watu wakafu waliondoka na taarifa ya kwanza, ila wakarudishwa tena.
Waliondoka na ya kwanza.
Wakarudishwa tena, wakaambia kuna taarifa ya pili. Yule aliyotoa kwanza mdogo, mkubwa mwenye nyumba katoa taarifa.
Miraji, nataka uzungumze na mashabiki ambao walishiriki kwenye ile tukio ambao limewaleteni nyie kuto kuingia uwanjani.
Chagamba bwana, ujue lile tukio ukiwa nje ya uwanja unaweza ukasema ni ushamba kwa sababu hujaliona, lakini ukiwepo ndani ya uwanja, Chagamba ile ni ngumu. Ni ngumu Chagamba, kwa sababu watu walizamilia ubaya, afu watu walishika silaha. Wewe unajitetea vipi? Unajitetea vipi? Unajua unaweza ukalaumu, lakini mazingira yenyewe umeyaona. Watu wakung'oa viti kwa sababu wamefungwa. Wewe jifikirie, mtu ana furaha lakini kwa nini analeta vurugu? Chagamba, mimi na wewe tulikuwepo uwanjani, tukio tumeliona. Usijue unanielewa, unaweza kuonyesha vidole wale ukasema ni ushamba, lakini angalia mazingira kamili.
Yaani kwamba vile viti si vya kwetu, lakini Miraji
Ni sawa ni vya kwetu, lakini nani walianza kung'oa vile viti?
wao wa Tunisia
Nani? Sasa vikaanza kurushwa wapi?
kurushwa kule juu kule.
Maanake vikaanza kuwadhuru, si ndio? Hey.
Kuona haya wakaamua acha tuendeleze sasa.
Ushanielewa? Ubaya ubwela pale ikatumika ubaya ubwela. Ushanielewa? Lakini kama ingekuwa vimeng'olewa viti kama ile mechi ambayo na Yanga ile, mimi nilikuwepo uwanjani. Ila nashukuru Mungu kipindi kile bado rais wa mzunguruko, nilipewa cheo cha rais wa mzunguruko. Umeona?
Rais wa mzunguko.
Nilikuwa kule kwenye jua. Usinaikumbuka ile Ibrahim Ajibu ile?
Naikumbuka hiyo.
Usinaikumbuka?
Ile la mkono ile.
Unaikumbuka goli la mkono afu Ibrahim Ajibu anafunga goli la halali viti vikang'olewa. Ule ushamba.
Ule ndio ushamba.
Ule ndio ushamba. Lakini juzi, juzi bwana Chagamba Goma lipo 50-50. Kwangu mimi lipo 50 kwa 50. Kimtindo wana sawa, kimtindo wana sio sawa.
Kauli ile iliwaathiri watu.
Sio kauli.
Si ubaya ubwela hiyo.
Nimekutolea mfano, mtu kaleta panga kwenye paji lako la uso. Huo kazamilia ubaya ujue. Ndio kilichotokea pale. Lakini tumeyapokea maamuzi ya Kafu ingawa yanauma. Ingawa yanauma, ila wachezaji wataenda kutupa kitu kikubwa kwa sababu washacheza sana kwenye yale mazingira. Ila ingetuathiri sana, ingekuwa mpaka robo finali. Haturuhusiwi kuingiza mashabiki, kwangu mimi ingekuwa mbaya zaidi. Hii ya kwanza mbaya, lakini haina jinsi, lakini ingekuwa mbaya zaidi tungefungua na mchezo wa pili robo finali.
Bana, nilikuwa na Miraji mara moja tunazungumza kwa ajili ya taarifa ya jana Simba wanaitoa kusema kwamba mashabiki hawatoruhusiwa kuingia uwanjani. Hivyo kwenye kile ambacho amekizungumza yeye ni kwamba ameiweka katikati. Hawezi kuwalaumu mashabiki wa Simba wala hawezi kuwatetea mashabiki wa Simba kwa sababu situation aliiona kwa namna ambavyo watu walikuwa wakijitetea kwa sababu ilikuwa ni shambulio, si ndio Miraji?
Shambulio, alafu sasa shambulio yenyewe lilikuwa la hatari sana. Unajua bwana Chagamba, ukiacha ushabiki, ukiliangalia vizuri tukio, usiliangalie kwenye video, kwa sababu kwenye video kuna vipande tu vinakatwakatwa vya ushamba ushamba ndio vinapostiwa. Lakini ukiliangalia mwanzo tukio lilianzaje na wale walizamilia nini, kwa sababu jua yale mabendera ndio alikuwa fimbo ujue. Yale mabendera yao jua ndio alikuwa fimbo. Ushanielewa? Chagamba, sisi hatunaga tabia hiyo.
Ndio
Hatunaga tabia hiyo. Na ukimuona mpaka muungwana mona anateleza kwa lugha ambayo sio sahihi, basi wewe pokea tu, imemtoka.
imemtoka.
Kwa sababu sio tabia yake. Sisi kuleta fujo, kupigana uwanjani kwa Simba kwa kipindi hiki cha kati sijaona. Ila ile mechi na Yanga maona ule ni ushamba, siwezi kukataa. Refa kashaamua maamuzi yake, tumwachie tu refa.
Hayabadiliki.
Haya badiliki. Sasa sisi tukaleta ushamba. Lakini ile ya juzi Chagamba walizamilia ubaya. Walizamilia ubaya.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja tumemaliza. Usisahau kuandika komenti yako hapo. Wewe unatamani kipi kifanyike? Kwamba wana Simba waendelee kuchangia, amini waendelee kukata tiketi vile vile?
Chagamba, nakumbusha kitu kimoja, ligi imerudi.
Ndio. Ligi imerudi, ligi imerudi Miraji. Jana CHAN imepelekwa kwenda mwezi wa 8.
Ligi imerudi.
Vipi lakini?
Mimi nimefurahi sana.
Sana. Maana ukana Arosto mpaka mwezi wa 3.
Nimefurahi. Wachezaji wangepumzika muda mwingi sana.
Wangerudi wengine vibonge.
Navyojua wachezaji wetu wa Kiafrika, tungetafutana hapa.
Wengine wangerudi vibonge.
Tungeongeza hapa makocha fitness hapa.
Bwana, taarifa.
Mimi nimefurahi Chagamba, nimefurahi sana. Mwendelezo tunaupata mzuri. Umeona nini, Champions League itaendelea mapema, shirikisho itaendelea mapema na mashindano mengine umeona kama vile Azam nini CRDB Federation itaendelea mapema. Umeona, na kama tungejua bwana Chagamba hii hali jinsi ilivyo, si ndio? Mimi nilikuwa naona vile hata Mapinduzi kidogo tungesubiri group stage iishe, tungepeleka vilabu tu.
Kwamba watu wangeyavuta kidogo ili vilabu afu vilabu viende.
Yani sherehe zingefanyika za Mapinduzi, alafu hizi mechi hizi zingeenda tu vilabu kama kwenda kuwakilisha tu.
Sababu si ya kwetu hiyo.
Ni ya kwetu. Vilabu ingedogesha zaidi kuliko michezo ya kimataifa. Kwa sababu sikufichi Chagamba, tukufuatilia sana kwa sababu ya ubize wa Yanga na Simba. Ila tunashukuru Mungu mashindano yameisha salama. Ligi inaendelea.
Inarejea. Bwana,
Katika mmoja wapo lofly ligi kuendelea.
taarifa rasmi inasema ya kwamba CHAN inatolewa mwezi wa 3, itapelekwa mpaka mwezi wa 8 kwa kupisha kwanza malizikio wenyewe wanasema kumalizia miundombinu ya kupokea hiyo michuano. Kwa hivyo ligi inaweza ikarudi tena kwenye muda ule ambao tulikuwa tukiutegemea, kwa sababu kama CHAN ingechezwa maanake ligi ingerudi mwezi wa 3 Tarehe 1 mwezi wa 3, lakini badala yake ni kwamba hapa kati tunasubiri kwamba taarifa mpya ama ratiba mpya itolewe, tujue kwamba ligi inarejea tarehe ngapi ili watu waendelee. Miraji, tumemaliza
Bwana, shukrani sana Chagamba, shukrani sana, ila salamu nyingi sana kutoka kwa familia. African Joe wanakusalimia sana. Mona, Sheikh Atolo wanakusalimia sana. Mona Joyce. Joyce Lasta kutoka Sugar anakusalimia sana, mwambie Gamba mechi na Coast namkaribisha nyumbani.
toka Arusha. Bwana Miraji Atol bwana akapata tatizo.
Kapata tatizo na tutaenda kwenye tatizo kwenda kumfariji kidogo ndugu yetu. Kwa sababu binadamu matatizo, furaha tumeumbiwa sisi. Kwa hiyo tunapokuwa na shida tunatakiwa tupe pamoja, tunapokuwa na furaha tuwe pamoja. Huo ndio ndugu, umeona, na huo ndio ufamilia zaidi.
Kwa kifupi ni kwamba familia mwenzetu amefiwa na kaka yake, kwa hivyo anakuja kutoka Zanzibar kwa ajili ya kwenda kufanya maziko ya kaka yake. Kwa hivyo tutaungamana naye kuelekea huko. Ni leo saa 4 Magomeni.
Kuzika saa 4. Kuzika saa 4 Magomeni pale, mtaa Mwinyi Mkuu ule. Kwa hiyo sitakuwa njiani kwenda kumhifadhi ndugu yetu. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko aendako.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Kumbuka kwamba nilikuwa nazungumza na Miraji kwenye ile taarifa ngeni ama ya ghafla Simba kuzuiliwa kuingiza mashabiki Benjamin Mkapa tarehe 19. Shukrani sana kwa kutufuatilia, tukutane tena ambapo tutapata kichwa cha habari cha kukutanisha sisi na wewe. Shukrani sana.